Otieno, katibu mkuu wa bunge, na tunahuzunika sana na hii timu ya Dr. Oburu Oginga wakiharibu chama ya baba Raila Amolo Odinga ambaye ametengeneza for 20 good years, inaharibiwa within 3 months after kifo yake. Aibu gani ambaye Oburu anataka kutuonesha sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga? Leo hii ukiona venye wanapigiwa kelele Ujaluoni huko kwao, inaleta shame kubwa sana, eh? Gladys Wanga anajaribu kuongea, anaambiwa one term, kwenda huko. Anajaribu kuongea, anaambiwa Babu Owino na Sifuna. Hawa watu wanaharibu chama ya baba, na sisi kama wafuasi wa baba hatutakubali chama ya baba iharibiwe. Hii maneno ya kutuforce, maneno ya two term, two term, two term makang'oa, eh? Two term ya nini? Kitu ambaye sisi tunauliza sisi kama watu ambaye wako na spirit ya baba ni kitu rahisi. Baba aliacha 10 point agenda, na hii 10 point agenda ndio akina Sifuna wanauliza, na wanauliza ili ifanywe nini? Ifanywe ili tuone kama kutakuwa na mabadiliko. Kwa hizi 10 point agenda, saa hii tunasikia Oburu Oginga amebadilisha, anaanza kusema ya kwamba oh, sisi hiyo 10 point agenda iko tu, lakini tunaona tuongee, tutengeneze serikali. Serikali gani unatengeneza? Unatengeneza serikali na kitu ambaye ndugu yako mwenyewe alipigania, hata huwezi uliza. Cost of living, au ni mabwenyenye wanakula, wako na pesa, wamepewa 15 billion wanakula. Mtu kama mimi ama mtu kama hao watu wa kawaida, hiyo 15 billion ambayo wamepewa, imefikia huu mwananchi wa kawaida? Si imeenda kwa tumbo yao? Hizi ndio vitu ambaye akina Sifuna wanauliza. Haifai tukae chini kama wananchi eti tuna support mzee ambaye maneno yake imeisha katika hii dunia, eh? Eti atuongoze zaidi na tunajua tu anakula jasho yetu. Haifai kidogo. Tunamheshimu ndio kama party leader for now, eh? Appointed party leader tunamheshimu.
Youth leader, wanasema ni
Youth leader, okay, ni youth leader ni sawa, ni youth leader, ni youth leader ndio, lakini kitu tunataka youth leader fanye ni hivi. Sisi tunauliza swali rahisi. Je, 10 point agenda zimefuatwa? Na kama zijafuatwa, baba alisema hivi, kama zitakuwa zimeisha this year 2026 March tarehe 27, then ODM inafanya nini? Inajiondoa. Kitu ambaye Ruto amefanya kwa hizi 10 point agenda ni kitu ngapi? Kitu moja peke yake. Na hiyo ilimlazimisha, na si lazima hata kama hiyo 10 point agenda ingekuwa lazima angefanya, ni IEBC. Na IEBC ni lazima angefanya, apende asipende. Na hiyo sasa huwezi kutuambia ati oh, si unaona 10 point agenda tumeshaweka IEBC. IEBC is a must. Ni kitu iko kwa constitution. So asituambie eti 10 point agenda ameanza kufanya ya IEBC. Nothing like that. Eh? Inclusivity ambayo tunaambiwa ati amefanya. Nataka kupeana example. Juzi juzi hapa huyu Duale amechagua managers wa 47 counties. Niambie kama Warrior ndiye wanajua maneno ya health zaidi katika hii nchi. Wamechaguliwa watu 13. Hizi kabila zingine zimeenda wapi? Eti inclusivity. Hiyo ni inclusivity gani? Maneno tunaambiwa inclusivity. Enda kwa parastatals. Tuko na parastatal 290. 99 ni Wakalenjin. Alafu naniambia ati inclusivity. Inclusivity gani? Eh?
Hawa vijana ambaye wanasema Ruto anafanya kazi mzuri, amefanya nini na nini, hawajui vitu wanafanya, na bado watazidi tu kunyoa kipara, eh? Yaani wananyoa akili yote, eh? Kijana kuja hapa, kuja, kuja, kuja. Wananyoa kipara, wananyoa akili yote, eh? Huu ni kijana ambaye amesoma sana, lakini amenyoa akili. Amebaki bila akili sasa, juu amenyoa yote, eh? Kuna msemo inasema ya kwamba akili ni nywele. Lakini ukitoa nywele yote unabaki na nini? So mimi nasema hivi, Dr. Oburu Oginga, tunakuomba, ground imekukataa na kila siku una make mistake. Ukiamka tu kuongea unaharibu, ukiamka tu kuongea unaharibu. Leo hii imekuramba wapi? Luo Nyanza. Luo Nyanza imekuramba kwanza kwa kina Gladys Wanga Ahero, watu wamemkataa, wanamwambia kwenda huko, eh? Hiyo inakuambia nini? We the people, the spirit of Baba Raila Amolo Odinga is in with us. Si na wale wazee, iko ndani yetu, na iko ndani ya kina nani? Iko ndani ya James Orengo, iko ndani ya Sifuna, iko ndani ya Babu Owino, iko ndani ya Winnie Odinga. Na sisi tumesikia ati wanasema ati sasa Sifuna amelambisha Babu Owino, eti sasa Babu Owino ameisha. Babu Owino ameisha wapi? Babu Owino yuko, na Babu Owino hakuna mali anaenda. Na sisi tunaambia youth leader hivi, kama hawezi simama president, a step down. We have presidential candidates ambaye tunataka kuchagua mmoja wao. We have Babu Owino, we have Sifuna and we have Winnie Odinga. So watu wachia watu tuchague ni nani ambaye anaenda kufly nini the flag ya nini ya Orange Democratic Party, eh? Na hapo pia deputy anapatikana hapo. We as ODM, we are going it alone. Tunaenda peke yetu, hatutaki muungano, eh? Umeona hii kitu imefanya Ruto, hii tu kitu tulifanya kidogo tu hapa Kitengela, imefanya Ruto ametoka Ethiopia mbio kukuja kuita watu wa Kakamega, eh? Kukaa nao chini, na tu kwa mdomo yake amesema, oh, kuna watu wako tu na chama na kuna watu wameenda na watu. Anaongea aje? Hiyo inakuambia nini? Alafu bado hapa mtu amenyoa kipara yote anakuja kutuambia eti Ruto bado ako na chance ya kupita. Anapita wapi? Anapita wapi? Eh? Atapita wapi kama ye mwenyewe ameogopa? Anaita leaders wa Kakamega ili waende wafinye nani? Wafinye hiyo mkutano yetu ya Sato. Tunasema hivi, na watu wa Kakamega, mashemeji wetu, naomba munisikize. Saturday twaja huko, twaja mtukaribishe, na yule yoyote ambaye MP yoyote ambaye atanunua gun kukuja kutupiga, muwapige before tufike. Sisi tunakuja na amani na tunakuja na ile maneno ya baba ya kwamba tunataka amani ikue kwa nchi na 10 point agenda zimalizwe before tarehe 27 mwezi wa 3, na kama itaisha, Omwami Sifuna, Omwami Babu Owino wanaenda kuwa kwa debe, na si na chama ingine, ni chama ya ODM. Tutakanyangana hapo hapo, ndio tunakanyangana hadi tumalize. Asante.